Kumjua Mungu kadi, yani huu ujana wangu kufika kwenye hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Iringa tunaabudu mizimu, lakini sio mimi jamani. Sasa hivi nimeokoka.
Amen. Amina.
Yaani kule yani nashindwa hata niongeaje. Nakumbuka wakati nimemzaa mtoto wangu wa kwanza 2018, wakati ana miezi 5, yani kule sheria ni kwamba ukishamzaa mtoto lazima umpeleke kwanza wapi? Iringa. Kule kwa babu yangu mimi alikuwa chief. Kwa hiyo kwenye nyumba yake kulikuwa kuna mti mkubwa, yani ni mnene, yani mkubwa. Kwa hiyo pale ndio tulikuwa tunaenda kuabudia jua likiwa linaenda kuzama. Kwa hiyo ulikuwa ukitoka ukijifungua mtoto, yani hutakiwi kumchelewesha, unatakiwa umpeleke. Wanaenda wanapiga magoti pale, wanaanza kuomba, wanasema Mungu, eti Mungu tena. Wanasema yani wanamtaja sasa yule chifu wetu ambaye mimi sijamkuta, nilikuwa nimeishi, yani nimezaliwa sijamkuta, ishafariki. Wanamtaja jina, tunamkabidhi huyu kitukuu chako. Yani kuna maneno wanayatamka. Sasa mimi nilimchelewesha yule mtoto wa kwanza. Kwa hiyo nilipomchelewesha alitokwa na majipu mwili mzima. Tena majipu ambayo wanakamua kwa siku matatu manne, mtoto mdogo wa miezi 3 minne. Kwa hiyo baadaye kule wakaniambia mlete huyo mtoto, nikawa nabisha. Baadaye nilipoona hali imemzidia mtoto, nisiwe muongo, sikuwa na neema ya kuokoka, nikampeleka mtoto. Basi baada ya kumpeleka mtoto akasema kwa sababu umechelewa lazima ufanye tambiko. Yaani wewe unatakiwa utoe pesa ugharamie, wapike pombe, ulishe watu. Baada ya hapo ile pombe inaenda kumwaga kwenye kaburi la babu yangu yule chifu. Sasa wanaomba msamaha huku wanalia, wanazunguka lile kaburi. Baada ya hapo nilipofanya vile, nisiwafiche. Yaani kama una uwezo wa kutoa sadaka kwa Mungu wako, toa vile uwezavyo.
Amen.
Kwa sababu baada ya kufanya vile, wenzetu wale wako serious. Baada ya kufanya vile, mtoto akumaliza hata siku 3, majibu yote yalikauka. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Basi kwa hiyo nikarudi Dar es Salaam, nikaendelea na maisha. Kwa hiyo nilipokuja kujifungua mtoto wa pili, nikawa nimepata shida ya macho na miguu, yani kuanzia kiunoni mpaka chini kulikufa, yani ulikuwa hata ukinifinya sisikii hisia yoyote. Kwa hiyo wakasema, hey, si tunakwambia wewe ukijifungua unabidi uwahi wapi? Nyumbani. Sasa umechelewa. Kwa hiyo kipindi hicho pia sina neema, nilirudi. Lakini nisiwafiche, sikupona macho wala miguu. Sasa baada ya hapo nikapigwa na homa moja kule Iringa. Nilipoumwa wakawa wananipeleka sasa kwa waganga ili nikapone. Nikawa kila nikienda kwa mganga, mganga anasema huyu ni mkubwa wangu. Yaani huyu ni yani kwa uganga huyu ndo mkubwa kuliko mimi. Yaani mimi ndo natakiwa nimuombe yeye dawa anioneshe. Wakati huo mimi nashangaa sijui chochote. Yaani naogopa natetemeka ni nini? Basi baada ya hapo nikawa nimezunguka, nikawa sipati ufumbuzi wa shida yangu. Nikapelekwa sehemu zote, lakini kila ninakoenda shida naambiwa tu ni mkubwa. Kwamba babu yake huyu alipoteuliwa, na kweli hicho kitu wazazi wangu walishaniambia, lakini sikuwahi kuzingatia kwa sababu nilikuwa sielewi. Nilipozaliwa babu yangu nasikia alisema kwamba hii ni damu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kumbe baada ya kutamka lile neno, mimi ndo sijui ndo nilipewa ule uchifu, mimi sijui, kwa sababu kwetu tuko wanne, kwa nini mimi na sio wenzangu? Kwa hiyo baada ya hapo nikaambiwa mimi ndo natakiwa niwe chifu, yani mimi ndo niongoze lile gurudumu. Jamani, nilikuwa naogopa. Ninasema ni nini hiki Mungu umenipa? Mtihani gani ulionipa? Basi nikawa nikakataa kile kitu, babangu mimi nashukuru Mungu hajaokoka, lakini haamini vile vitu. Anasema yeye hawezi kuamini vitu asivyoviona hata kwa macho. Yule ndo alikuwa ananipa mimi nguvu, japokuwa hajaokoka. Basi baada ya hapo nikamwambia baba, mimi siwezi kukubali hiki kitu. Kama wataniua ni bora waniue, na sitokufa na sitokuwa chifu. Baba akasema kama nilivyoshikilia msimamo wako. Jamani, nilipigwa na homa miezi 3 kitandani kama mtu aliye paralyzed. Yaani siwezi kumtambua mtu yoyote anayekuja mbele yangu. Nini? Ni ile damu ya uchifu ilikuwa inanitesa. Kwa hiyo baada ya kukataa nilimwambia baba narudi Mbeya. Hata kama ninaumwa nafaa narudi Mbeya. Hasijaokoka kipindi hicho wala simjui Mungu. Kaambia mimi siwezi. Nikarudi kweli, nilikuwa nikiwa na hiyo hali ya kuumwa. Ashukuriwe Mungu, alikuwa mtumishi Matias. Alikuwa anakuja kufundisha watoto tuition kipindi kile cha corona.
Ndo akaniambia, wewe dada, mbona nakuona kama hauko sawa? Yaani nilikata tamaa wapendwa, nilikuwa ni mtu wa kujifungia chumbani kwangu tu. Yaani ni mtu ambaye nilikata tamaa, sitaki kutoka kwenda popote. Yaani wapangaji wenzangu pale pale tunaweza nikamaliza mwezi mzima sijaonana nao. Yaani ni mtu ambaye nilikata tamaa ya maisha yangu. Alipokuja yule baba ndipo aliponileta, akaniambia twende kuna mtumishi. Jamani, niliombewa. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa siamini walokole, nilikuwa nasema ni waongo. Wale ni wale watu wakekewa mkono wanajidondosha. Siku ya kwanza nilipokuja kwenye madhabahu ya Bread of Life, baba aliponiwekea mkono, niliona hii miguu kama sina mifupa. Yaani nilipoteza fahamu kabisa. Yaani nilijikuta sijui niko sehemu gani. Nilipokuja kupata fahamu, kila wakiniinua, yaani miguu inaenda tu hivi kama ya mtoto ambaye hajakaza miguu. Nasema Mungu, hiki ni nini? Lakini nashukuru Mungu, baada ya pale nilipokea uponyaji wa miguu na mpaka sasa hivi miguu yangu iko vizuri. Yaani sina shida yoyote. Kwa hiyo baada ya kuokoka nimeokoka 2020. Miaka hiyo yote nikawa napokea vitisho vya kutoka kwetu. Kwamba unaamini, nakumbuka baba nilikuwa nakwambia wakati niko Mbalizi. Nikamwambia baba, nikilala napata vitisho. Wananiambia nitakufa. Baba anasema hutokufa. Nikiona nampigia baba Mwaifani, baba kuna 1 2 3, kuna muda namuona babu, yani sijawahi kumuona lakini anakuja na minguo ya uchifu. Namuona kwenye ndoto, anasema ni vitisho, hata kufanya chochote. Mwaka jana mwezi wa 12 hii juzi nilipigiwa simu kutoka Iringa baada ya miaka yote, kwa sababu mimi nimeshashinda, niliona nimeshashinda. Mwaka jana wamenipigia simu Iringa, wanasema wewe mtoto, hivi pamoja na kukuacha hii miaka yote unajikuta wewe ni nani? Ni nani wewe ambao unashindwa kurudi kila nyumbani kutoa sadaka kwa ajili ya miungu yenu? Nikasema mimi nina neema ya kuokoka, kwa hiyo sitoweza kushiriki tena hicho kitu. Wakaniambia kama hutaweza kuja basi unatakiwa kutoa, kwa sababu wewe ni babu yako ndo alikuchagua, unatakiwa utoe 100,000 uchangie, afu wenzio wote, yani mimi ndo nitoe hela kubwa, afu wenzangu ndo wapewe wachangie 5,000 ili waweze kufanya nini? Tambiko. Nilikataa. Akasema kitakacho kupata siri yako huu mwaka ukivuka utakuwa na Mungu mkubwa. Jamani, mwaka si nimevuka? Namshukuru Mungu wa Bread of Life amevusha salama na sitokufa, nitaishi.